Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Mapenzi unayo.
Yeah, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka Producer Daizo. Ibana, katika siku ya leo kuna project moja hapa. Inaweza kuwa kama Roman tu hivi. Sikiliza hapo afu tuone tu discuss Sabato au Roman.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena.
Okay, ishajulikana. Sasa katika project hii hapa bana, nataka nimeamua ni share na wewe kwanza katika maandalizi ya kuiandaa project kwa ajili ya kwenda kufanya mix, okay? Bana, nikaona nisiwe mchoyo sana na nisianzie kutengeneza episode labda nikaanza tu kumix mtu bila kujua project tumeandaa vipi, okay? Tunaweza kuona kabisa hapa bado kabisa sijaanza kubalance beat na vocal. Unaona, kwa wewe ukisikiliza hivyo utaona kama vocal ipo juu sana. Sikiliza hapo. Ukiangalia kwenye mita yetu hapa ya hawa Cubase Pro namba 13 utaona kabisa kwamba beat iko full, yani kama mziki umepigwa mastering. Okay, kwa hiyo tunatakiwa tu balance wakati tunaanza kumix. Haitakiwi kwenye mita hii hapa mziki wetu ujae namna hii hapa.
Baada ya vita.
Okay bana, niseme ongeje sana. Naomba nikaribishe wageni wa hii channel ambao umenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix, lakini pia naomba niwakumbushe wewe kama ni mgeni unajijua ni mara kwa kwanza kunifikia hapa, basi ningekuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hapa channel. Kitu cha kwanza na kuomba uweze kusubscribe account hii, lakini pia kitu cha pili na kuomba usisahau kugusa alama ya kengele. Okay? Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe hivyo utakuwa mwanafamilia kabisa wa hii channel. Lakini pia kitendo cha kugusa alama ya kengele utajifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii hapa. Okay, nini ambacho natakiwa tukifanye? Okay, kila siku waga nafundisha mara nyingi namna mbalimbali za kukuelekeza ili uweze kujua kwamba hizi hapa ni hatua za muhimu kabisa, yani ni hatua ya muhimu. Yani ni muhimu kabisa, ni hatua step ya kwanza, lazima kabisa ujue namna ya kuiandaa project. Okay, ili kusudi wakati unakuja kufanya mix unaanza kupata matokeo mazuri kabisa. Okay? Mimi bana nikaona nisiwe mchoyo sana. Nini ambacho tunatakiwa tukifanye hapa? Kitu cha kufanya hapa si lazima tuchukue mita, okay? Kwa sababu hatuwezi tukajua kama vipimo viko sawa. Lazima tutumie mita. Okay, chukua mita yoyote ile ambayo unaweza kuitumia wewe tu, unayoweza kuisoma vizuri. Mimi naweza hii hapa. Okay? Mimi natumiaga mita hii hapa, MV mita. Katika mita yangu nikiplay hivi
Jangwani, Yakobo kanena na malaika.
ina maana siwezi nikaanza kumix hali ya kuwa mziki unafika paka huku kwenye taa nyekundu. Unaona, yani mziki unatoka hapa kwenye 20 hapa unakuja paka huku. Ni kitu ambacho hakiwezekani uweze ukaanza kumix mziki hivi.
Mungu usinipite, hapa niangamie.
Unaona? Okay, sawa. Tukisikiliza vocal kama vocal, vocal kama vocal zenyewe zina sound wapi?
Bwana usiponibariki.
Zinavuka, vocal ndo zinasababisha mzani wetu katika mita ifike huku, kwa sababu vocal ndo zina sound sana, lakini beat iko sawa, lakini haiko sawa kwamba kisawa yetu kwamba ndo tutaiacha hivi. Okay, nini ambacho tunatakiwa kufanya? Okay, kitu cha kwanza sisi tutamute beat, tutabaki na vocal zetu hizi hapa. Nitazishika namna hii hapa, zipo nyingi huku. Baada ya kuzishika hivyo, nita zoom, nitakuja huku, nitashikilia sehemu kama hii hapa. Okay, kwanza naomba ni zoom namna hii, nitashikilia kama sehemu hapa na nita play sasa. Nitakuwa naangalia katika mita, lakini pia katika kusikiliza nitakuwa naona kiwango ambacho kinasikika. Twende.
Vita jangwani, Yakobo kanena na malaika. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa ni
Okay. Kiwango kizuri ukiwa unataka kumix, jitahidi vocal zako zisound katika namba 7 hii hapa.
niangamie.
Mimi zina sound katika namba 7, lakini kuna baadhi ya vocal zingine zina push zinafika paka kwenye 5 huku na kutaka kupita. Okay, ni zile frequency ambazo zinazidi sasa.
Zile frequency ambazo zinakuwa zinazidi. Sasa frequency hizo tunaweza kuzigeti kwa njia gani? Okay, usijali, upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix, lazima tuelekezane hatua kwa hatua, okay? Zile frequency za chini ndo zinaanza kuishia katika namba 7.
Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
Lakini kuna baadhi tena angalia hapo. Ukiangalia vizuri kuna frequency ambazo zinazidi katika kiwango chetu ambacho tumekipendelea hapa kwenye 7 hapa.
Mungu
Unaona zinafika paka kwenye 5 huku, lakini pia kuna baadhi ya frequency zingine zinashuka tena huku chini. Okay, sasa ili zoezi ndio tutakuja pale kulisawazisha wakati tunaanza kumix. Kuna zile compressor ambazo zinavuta frequency ya chini na zinakata frequency ambazo zipo juu sana na kuifanya vocal inanyoka, okay?
usinipite,
Tunaweza tukaacha hivyo, lakini pia tukawasha beat hapa tu balance ikiwa katika beat, okay? Nitashika beat yangu hapa.
Mungu usinipite,
Maybe beat yangu nitaishusha namna hii nikiwa nasikiliza.
usiniache
Okay, cha kufanya hapa nichukue mita ili niweze kuona. Nichukue nitumie mita. Mita ni muhimu sana, ni kitu muhimu sana mita. Jitahidi wakati una mix unakuwa unatumia mita, kwa sababu waliotengeneza mita ni watu ambao wanajua kabisa nini maana ya mix, okay?
hapa niangamie.
Tashika beat yangu utaiseti vizuri hapa. Okay, unaona hapo inakuwa raha hapa kusikiliza mziki yani. Okay bana, namna hiyo tunaona beat imetulizana kabisa katika kiwango kizuri, inasikika vizuri. Okay, sasa tukiachia na vocal zetu.
Malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa
Okay, katika vocal zangu nitashusha tena kidogo.
niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu
Okay. Mimi hivyo ndivyo nilivyoweza kuandaa project yangu kwa ajili ya kuja kufanya mix. Namna hiyo. Mimi nimefanya hivyo mimi kwa ajili ya maandalizi ya kuja kufanya mix. Okay, lakini bado maandalizi bado tunaendelea. Okay. Sasa bana, kuna sauti hapa, tunazo sauti nyingi sana. Sasa nitataka nizi mute hizi hapa za chini, tuanze ambazo ziko pale juu. Nitazimute namna hii pa. Nikiplay hivi tunaanza kupata zile sauti za juu tu hapo.
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena
Kuna track ngapi? 1, 2, 3. Zipo kama track 8 hivi. Sasa kama track 8. Sasa hizi track 8 tunafanyaje? Lazima moja ibaki center, okay? Moja ibaki center. Lakini hizi zingine tutapani left and right, okay? Ni maandalizi sasa haya. Nitaacha moja pale nitapani, okay? Zipo njia nyingi za kupani. Kuna njia ya kushika zote kwa pamoja, ila nataka nikupitishe hii kwa sababu nataka uelewe nini maana ya pani. Unaona? Tuna pan left and right. Tunakuja tena hapa, una pan left and right. Okay? Left and right. Kwa tunafanya hatua muhimu sana. Hizi hapa ni hatua muhimu. Lazima ufanye hivi kuiandaa project yako kwa ajili ya mix. Ni hatua hizi hapa za muhimu. Sikiliza hapo, baada ya kupani itasikikaje?
jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa.
Okay, sasa katika hii hapa nitaibalance kwenye kiwango cha naweza kuiwekea, naweza kuweka nitaipani namna hii hapa. Ngoja nitapani L, alafu baadaye nitaiwekea 60. Okay, lakini pia hii nayo nitaiwekea hivyo L no, hii hapa 60, nitapiga enter. Okay, sasa tukiangalia hii ipo kiwango cha hii hapa 60 kwa 60. Okay,
Bwana usiponibariki.
hii nayo tutaiweka kiwango cha 80 na hii hapa tutaiweka kiwango cha 80. Tukiplay sasa
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika,
hizi zitakuwa full, zitakuwa namna hiyo.
Mungu usinipite,
Okay, kwa vile bado tuna sauti nyingi hapa zingine, basi zoezi litaendelea namna hiyo. Tutaendelea kupani to left right. Tasikiliza hapa, nitazimute tena hizi huku.
usiniache
Ngoja kwanza nishike control B. Hizi hapa nataka nizipe rangi. Nataka niziwekee rangi hapa. Yeah, yes. Ni hatua jamani za.
hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite,
Okay, najaribu kuangalia sauti zikae sawa. Zikae sawa sauti zetu kwa ajili ya mix.
yabadilishwa leo hapa niangamie.
Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite,
Okay, ni zoezi tu la kupan left and right. Okay.
usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki. Tuliza, tuliza moyoni mwako kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu.
Okay, nitapani na hizi hapa left and right, nitaacha moja center namna hii. Okay, ni zoezi la kupani. Hizi hapa ni hatua za muhimu ambazo mimi nilikwambia. Ataweka 60, 60 au tuweke 60 kwa 60 hii na hii 60 kwa 60. Okay, 60. Yo, 60 kwa 60. Lakini hii hapa nitakuja kuiweka kama kitu kama 71 na hii itakaa 71. Naweza kuiacha hapo. Sasa nitakuja niziplay hizi hapa. Kabla kuziplay, naomba hizi hapa niziwekee rangi nyingine tofauti.
Namna hiyo nitaweka rangi. Jamani, hizi hapa ni hatua za muhimu sana, lazima tufanye hivi. Maandalizi ya project kabla ya kumix. Twende tukasikilize sasa zote sauti zetu.
Mbona wewe sasa
Twende tukawashi na hizi. Twende kazi.
watoroka? Tulia, tulia kwake, tuliza, tuliza moyoni mwako, kwake Mungu Baba wa upendo. El Shaddai ni jina lake, Mungu wa rehema, mwingi wa ajabu. Mbona wewe sasa watoroka? Tulia, tulia kwake.
Leo hii hautaitwa tena Yakobo, maana umebarikiwa, jina lako labadilishwa, utaitwa Israeli. Mungu wetu ni mwenye uwezo, atabadilisha maisha yako.
Vumilia tu katika imani, maisha yako yabadilishwa leo. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie. Bwana usiponibariki hapa. Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena.
Okay. Nitachukua mitango hapa kuangalia kwanza. Vipi lakini maendeleo yakoje?
Baada ya vita jangwani, Yakobo kanena na malaika, Mungu usinipite, usiniache hapa niangamie.
Yakobo kanena, Mungu usinipite,
Bwana usiponibariki hapa mimi sitoki.
mimi. Okay, ebana, namna hii hapo ndo tumemaliza kuandaa project kwa ajili ya mix, na kuomba tukutane katika sasa zile episode za kwanza kumix, hatua za mwanzoni. Okay? Ebana, hii hapa ilikuwa ni tutorial ambayo inazungumzia namna kuandaa project kwa ajili ya kuja kufanya mix, okay?
Baada ya vita
Lakini pia huku okay, hapo iko sawa. Naomba tukutane katika sehemu nyingine. Kwanza naomba nikaribishe watu ambao wanahitaji kujiunga katika group la maproducer ambayo inapatikana WhatsApp. Unaweza ukaingia kwenye description pale, nimekuwekea link kwa join kuja WhatsApp. Lakini pia kabla hujafanya hivyo kujoin, kuna masharti katika group yanapatikana, yanatakiwa uzingatie ili uweze kuishi miaka mingi katika hilo group la Daizo Jasper. Okay? Huruhusiwi kuweka link na vitu ambavyo viko nje na mada zetu ambazo tutafundishana mle, okay? Ni hivyo tu, link za YouTube hazitakiwi kabisa, labda kama wewe unafundisha kama tunavyofundisha sisi hapa la pale, una ruhusa mkubwa sana, yani una uwezo mkubwa sana kutuwekea linki na hatusibishe kabisa, ni sisi tunakupigia na saluti. Lakini kama wewe tu eti unacheza movies sijui nini comedy, no no no, usituwekee link hizo, tutataka kutuvuruga tu bana, okay? Lakini kitu kingine wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika project zao, lakini pia wanaohitaji preset za mix na plug na program, basi unaweza kunicheck kwa namba yangu inayopita pale, tukuna tunafanyeje ili uweze kupata vitu kama hivi hapo. Sina la ziada, tukutane katika hiyo hapo sehemu ya pili, ati sehemu ya pili tukutane katika episode ambayo yataanza pale. Okay.